Jina mimi naitwa Anton Kinyili, MCA wa Chala Ward. Huyu kijana ameshtakiwa hapa ama amekuja kuhojiwa hapa na DCI, ni kijana wa wadi yangu. Lakini ukweli ni kwamba sisi tunataka uchunguzi ufanywe vyema vizuri, tuweze kupata mahali maneno yametoka, kwa sababu tunaamini wako na uwezo wa kutupea ukweli, ndio tusianze kuchafuiana majina. Tujue na tunataka imulikwe mpaka chanzo na mwanzilishi wa haya maneno. Hata tukipata ni nani, lakini tunataka tujue mazungumzo yalikuwa yanaendeshwa na akina nani, ndio hao tunataka kujua. Na hiyo ndio kitu peke yake imenileta hapa, kwa sababu mara mingi tuko kwa siasa na inaweza onekana huyu ni mpinzani wangu, lakini ule ukweli ni tuone mambo yakifanyika kwa uwazi, kwa sababu si maneno rahisi, ni maneno magumu na ni mazito, kwa sababu yanahusu community, yanahusu sisi ni Wakamba, viongozi wa Wakamba kuharibiwa majina na community yangu kuharibiwa majina. Kwa hivyo tunataka hii ifanywe vizuri, tumulike kwa undani na tujue ukweli uko wapi, ndio tuweze kumaliza hii maneno.
Ni nani aliyeandika yale ambayo yameandikwa, sababu kuna mahali sisi kama jamii tumeitwa mbwa, tumesemekana tuuawe, tumesemekana sisi ni takataka na mipango mingi sijui ya kuhamisha kura, kuhakikisha ma MCA fulani wameanguka. Tunataka kujua hawa wawili ambao walikuwa wanajibizana ni akina nani, kwa sababu hawa wameshtakiwa kwa kusambaza. Tunataka kujua nani aliandika, ndio ili tukikaa tunajua, kwa sababu wazee wetu wametajwa hapo, kwamba wamama wetu wakatajwa kwamba wakiona 200 wanatetemeka. Ile maneno ambayo imeongelewa hapo kuhusu jamii yetu si kitu mzuri. Kwa hiyo tunataka kujua ni akina nani wana chuki kama hizo na malengo yao yalikuwa ni gani. Hiyo peke yake ndio imesababisha nikakuja hapa, ndio ili tuwajue vizuri. Asante.
Ngoja kama.
Oh,
Kimoja ndio ama nataka kumaliza.
niingie. Asante. Kwa majina yangu mimi ni Mike Hamisi Banton. Mimi ni mkazi wa Taveta, kiongozi wa hapa, na siku ya leo nimekuja hapa kuungana na hawa wengine kusikiza ripoti ambazo kijana wetu ameitwa hapa kwa ajili ya shutuma ambazo alipewa na mbunge. So amekuja kurekodi, lakini sisi kuja hapa si kuongeza maneno yale atasema ama yale atajibu, lakini kuhakikisha usalama wake. So tumekuja hapa kuhakikisha Mbote ako salama, na tukiomba pia idara ambayo inahusika na uchunguzi ikaweze kuwa na haki, ijaribu kuhakikisha kwamba haitafanya kazi kuegemea pande yoyote. Haya mambo yanaongewa kuhusu jamii ni mambo mapana, mambo mazito ambayo yasipoangaziwa yanaweza yakabomoa umoja wa Taveta ambao kwa sasa hivi tunajivunia kwamba tuko kitu kimoja. So mimi nataka niseme tu kwamba kwa rafiki yangu mbunge John Okano Bwire, ni rafiki wa siku mingi, ako kwa siasa, Mungu amemsaidia, lakini akubali kwamba mawimbi ya nchi yanayoenda sasa, kuna mambo mengi ambayo yako kwa mitandao, na tuweze kuwa na ujasiri wa kuweza kukabiliana na haya mambo. Haya mambo yanapelekwa kwa rais, haya mambo yanapelekwa kwa mawaziri, kwa waheshimiwa. So tusipende tukachukua njia ambayo inaweza ikaathiri watu wetu. Hatusemi tunatetea uovu ama tunasema kwamba tuna advocate watu waende kwa njia hiyo, lakini pia nimesoma hizo mitandao. Ukweli wa mambo ni kwamba jamii hii ambayo ni wahusika Wakamba lao sana sana, nafikiri si kutaka kujua ni nani alituma, wanataka kujua huu ujumbe ambao ukichunguzwa kwa kina unakaa kama unatoka kwa mtu ambaye anajua na anahusiana nao kwa karibu. Huu ujumbe licha ya kwamba nani anautoa, una originate kutoka wapi? Na tungetaka pia tunataka pia haya mambo yaweze kufuatiliwa kwa kina. Yes. So nafikiri ni ofisa anazungumza, lakini unajua hii ni ofisi tumejenga sisi, so kuitumia bora hatuitumii vibaya, hiyo ni haki yetu. Unanielewa? So mimi nataka nikomee hapo, lakini tuhakikishe kwamba Mbote atakuwa salama na wale wanaohusika wasijifiche kwa mgongo wa Mbote ama kutumia nafasi kujiepusha na ukweli wa haya mambo. Asante sana.
Ama unataka Mbote kuja?
Wacha tunamaliza.
Namaliza tu.
Mbote kuja. Mbote kuja.
Asante sana.